National Assembly Speaker Moses Wetang'ula has called out ODM legislators resisting to support the emerging political pact between President William Ruto and ODM leader Raila Odinga.
Huku ndio huyo Wanjala nimekuwa nasukuma yeye sana. Wewe hujui ile tumesukuma hapo chini mpaka sasa, we are well aligned. Mzee Raila, Rais Ruto na sisi zote, we have said this country is bigger than any one of us. Na nyinyi wanasiasa chipukizi, kama Rais Ruto na Raila tunaweza kukaa tukule kwa meza moja, kwa nini nyinyi mpigane? Kwa sababu
Wetang'ula praised Raila's track record of prioritizing national stability over personal ambition.
Sisi katika nchi yetu, unajua wengine wetu, Wanjala amechaguliwa sasa mara nne, mimi nimekuwa bunge tangu 1992, na hii gurudumu ya siasa tumeisukuma na tunaielewa. Vile nyinyi mko kwa mpaka hapa, ndio sisi huko juu tuko kwa mpaka na Uganda. Nikitoka kwangu kuingia Malaba au Lwakhakha 15 minutes. Na ile shida ile tulikuwa nayo wakati wa ukosefu wa serikali hapo ng'ambo, wakati ule askari alikuwa rais wa Uganda, watu walikuwa wanakuja wanachukua mali yako na kupiga risasi wanaondoka. Kwa hivyo hao watu wanacheza na amani yetu na umoja wetu. Hao ndio maadui wa nchi yetu, kwa sababu mkikosa amani, wa kwanza kuumia ni kina mama na watoto. Hao wanaume wanaweza kukimbia waingie Somalia. Mama ukimwambia kimbia, anasema na huyu mtoto nawachia nani? Atakaa hapo aumie na mtoto. We should never take our peace and security and stability for granted.
Webuye East Member of Parliament Martin Pepela Wanyonyi reiterated his call for Luhya unity, clarifying the community is closer than ever to producing a president after Ruto's second term.
Pia sisi siku moja tukae penye William Ruto hako, lazima tutembee pamoja. And so tutembee pamoja wakati wa kazi kama hii, pia wakati wa kura tufanye nini? Tutembee pamoja. Ama si Wetang'ula amekuja hapo? Ama kuna mwingine amekuja? Na Weta akikuja, rais pia amefanya nini? Amekuja. Sasa tusukume rais amalize yake 10, 2032, tusukume Weta pia afanye nini? Akue hapa. Ama sasa saa hii pia tuko na nafasi ingine pia sisi kuonyesha kwamba for the first time or for the second time Mluhya anaweza tembea pamoja. Tutembee pamoja, tumsaidie 2027, 2032, pia sisi warudishe mkono. Hata maji huwa haipandi mlima. Maji inaendanga wapi? Chini. Si urais Kosgei inaweza panda tena kweli? Eh? Itafanya nini? Itateremuka. Nikiteremuka inaenda wapi? Kwa Papa Rome.
On the other hand, Budalangi Member of Parliament Raphael Wanjala echoed the broad-based pact, urging leaders from the Western region to unite and ensure the region supports Ruto's bid for the second term.
Sisi wote tumerudi pamoja. Huyu Wetang'ula amewahi fanya na Raila, huyu Musalia amewahi fanya na Raila, mimi nafanya pia na Raila. Sasa tuko sisi wote pamoja kwa broad based. Na juzi, wakati babu alikuwa kwa mlisikia sasa akitupatia mwongozo, na alitupatia mwongozo vile tuende. Na wewe huwezi kuwa hapa Western. Surely, huwezi kuwa hapa Western na useme eti wewe unataka kupenda Kalonzo sana, eti wewe unataka kupenda Gachagua sana, eti huwezi penda Wetang'ula na ndio jirani yako. Hata pastor amehubiri hapa. Wewe utapendaje huko Gachagua ama upende Kalonzo na hujapenda Wetang'ula, hujapenda Musalia, hujapenda Raila, wale wako karibu na we, hapo utakuwa unatudanganya. Sasa mwongozo wetu Weta anasema Ruto tu, Musalia amesema Ruto tu, Baba Raila amesema Ruto tu. Sasa wewe unasema nini? Nataka kusikia sauti zenu. Mnasema nini? Tena? Speaker hajasikia. Tena?